Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahu subhanahu wa ta'ala asema ma yaftahillahu linnasi min rahmatin, yeyote Allahu subhanahu wa ta'ala anayemfungulia katika watu min rahmatin, katika rehma zake, fala mumsika laha, hakuna mwenye kuzizuia rehma zake. Akiamua kumruzuku mja wake, hakuna mwenye kupinga ile riziki isimfikie mtu fulani aliyemlenga. Wama yumsik, na vivyo hivyo Allah, hakuna anayemzuilia rehma yake isimfikie. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi, pakawepo mwenye kumfikishia ile rehma yake. Akiamua sehemu fulani mvua isinyeshe, haiwezi ikafika mvua ile katu. Fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizu al-hakim. Na Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye nguvu, hakiwezi kikamponyoka kitu mikononi mwake. Allahu subhanahu wa ta'ala hakuna mwenye uwezo wa kumteza nguvu akampora rehma yake ama riziki yake aliyotaka kumpatia kiumbe fulani. Wa huwa al-aziz, ndiye mwenye nguvu, al-hakim, tena mwenye hikma kubwa mno. Anajua nani wa kumpa, anajua nani wa kumnyima. La mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Ewe Allahu subhanahu wa ta'ala, tunairudilia hii katika dua zetu, la mania lima a'taita, hawezi akanyimwa kiumbe uliyempa, hakuna mwenye kumnyima. Wala mu'tiya, na vile vile hakuna mwenye kumpa kiumbe lima manata, uliyemnyima. Akashuka chini aya inayofuata, Allahu subhanahu wa ta'ala asema ya ayuha nnasu, wito kwa watu wote, udhkuru ni'matallahi alaikum, akiwaamrisha watu hawa, udhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema za Allah Mola wenu juu yenu. Udhkuru ni'matallahi alaikum. Kila uchao kuna mambo yanajiri katika fikra zetu, katika mawazo yetu, lakini wengi wetu katika watu yanayopita na kupituka katika akili zetu ni dhiki, majanga, misiba, ndiyo ambayo tunayapa muda mwingi kuyafikiria na kuyakumbuka. Allahu subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii, asema chukua fursa, tenga wakati ukumbuke neema nyingi Allahu subhanahu wa ta'ala alizokupa. Udhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbuke. Na katika hili wallahi nyoyo zinapata utulivu na zinapata kukinai. Si kila saa mtu waze matatizo tu, ndiyo sangine hapo, lakini pia ukifikiria neema nyingi Allah alizokupa, ukianzia kwa mfano na macho, ulimi na afya uliokuwa nayo, labda sangine huna senti mfukoni, lakini bado wapumua, pumzi zenda na kurudi. Kuna yule ambaye ana mali duniani, lakini mali yake aliyokuwa nayo haiwezi kanunua pumzi hiyo uliokuwa nayo kwa dakika moja, hawezi, kanyimwa. Udhkuru ni'matallahi alaykum. Allah akasema hal min khaliqin, je, kuna muumba mwingine min ghairi llahi, asiyekuwa Allahu subhanahu wa ta'ala? Kwa hakika hayupo, sote tumuumba na Allahu subhanahu wa ta'ala. Yarzuqukum minas samai wal ard, anayekuruzukuni mbinguni na ardhini. Yupo muumba mwingine kinyume na Allahu subhanahu wa ta'ala? Hayupo. Ndiye Allahu subhanahu wa ta'ala aliyotuumba toka katika fuko za uzazi za mama zetu, pia akawa ni mwenye kulichukua jukumu hili la kuturuzuku, katuruzuku katika matumbo ya mama zetu mpaka tutakapokuwa na mpaka uhai wetu unapoisha. La ilaha illa huwa. Kwa hivyo basi, kwa vile Allah kachukua jukumu hili na hakuna mwenye kumsaidia katika kuruzuku na katika uumbaji, basi peke yake ndiye tunatakiwa kumwabudu. Hapana mwabudiwa wa haki illahu, isipokuwa yeye.
Yumpweke, hana mshirika. Fa anna tufakun, inakuweje sasa mnaghuriwa na mengineyo asiyekuwa Allahu subhanahu wa ta'ala? Mnayapa masikio, sijui majini, sijui kwamba unaenda kumtaka msaada, unamtaka kiumbe mwenzio, unamsahau Allah aliyokuumba na anayekuruzuku. Haya tu yanakutosheleza kumwelekea Allahu subhanahu wa ta'ala.